Taifa letu linapitia katika majaribu na katika mitihani mizito. Qur'ani tukufu inasema hasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu watadhani ya kuwa wataachwa bure bure baada ya kusema kwamba sisi ni watu wa Mungu. Tushajiita sana sisi ni watu wa Mungu na taifa la Mungu. Umoja wetu, upendo wetu, mshikamano wetu tuliojengewa na waasisi wa nchi hii, vyote hivi vinaanza kutetereka. Haya yanayoendelea, hakuna mshindi kwa taarifa yenu, na hakutopatikana mshindi kwa taarifa yenu. Ama taifa libaki salama na watu wake, au taifa liangamie na watu wake. Kipindi hichi hatuhitaji viongozi wa dini waliokamata mikononi dumu za petroli na dizeli kwa ajili ya kutaka kuchochea zaidi huu moto. Moto kishawaka, hakuna atakayepona. Kipindi hichi tunawataka viongozi wa dini waliokamata mikononi dumu za maji na fire extinguisher. Sio kila kiongozi wa dini amepewa hikma na busara. Kuna viongozi wa dini wamepewa elimu ya kuijua dini, wamenyimwa hikma na busara. Allah anasema yu'ti lhikmata man yasha, Allah anampa hikma amtakaye. Wa man yu'ta lhikmata faqad utiya khairan kathira, na yule atakayepewa hikma hakika huyo kapewa kheri nyingi sana. Wama yadhakkaru illa ulul albab, hilo hawezi kulijua, hawawezi kulijua, hawawezi kulitia akilini ila wenye akili, kwamba hikma ni zawadi kutoka kwa Mungu, na Mungu anampa mtakaye hikma, na aliyepewa hikma hakika kapewa kheri nyingi sana. Niliwahi kusema na leo nasema, dunia hii haina haki. Kuna watu wanajitia watu haki, haki, tunataka haki, lakini hatujawahi kusikia wakilaani mauaji ya Wapalestina. Watoto wadogo, kina mama, wazee wamepigwa kwa mabomu, sasa wakafungiwa mipaka yote, wanakufa kwa njaa maskini. Halafu huyo huyo beberu unataka ndio atusuluhishe sisi wa Tanzania. Yeye mwenyewe madamudamu anaua watu huko.